Yalisemwa maneno mengi sana, watu walisema kila kauli na wakamaliza kila kitu, japo wataalamu wa mambo walisema msimalize kila kitu juu ya mchezaji huyu. Akizoea hii ligi, akianza kuzoea mazingira, mtakuja kukubali wenyewe. Hivi sasa tayari bwana ameanza kuyafanya mambo yake ndani ya klabu anayoitumikia. Ni mchezaji gani huyo? Tuko naye hapa bwana, tutakupitisha kwenye takwimu zake zote na mambo mbalimbali, haswa kiufundi zaidi. Je, ni kitu gani ambacho amekiongeza hivi sasa au mwalimu hivi sasa anamtumia vipi? Langu jina ni Alois Sagara, niko na Florence Lenatus. Bwana nakuuliza swali moja, ni kwa nini unakosa internet ya uhakika mpaka hivi sasa, na wakati Yas wapo wakishirikiana kwa uzuri zaidi na Data Sports na wanakuletea ruta zenye kasi ya 5G kwa shilingi 250,000 na unalipia kifurushi kuanzia 70,000. Tazama jinsi mambo yalivyokuwa mepesi bwana. Ruta 250,000, kifurushi 70,000 na kuendelea, ziko package mbalimbali bwana kulingana na matumizi yako. Ni kwa nini mpaka sasa unakosa internet ya uhakika na wakati Yas wapo bwana, Data Sports pia wanashirikiana nao kwa uzuri zaidi? Tupigie nambari za simu zinapita hapo chini tuweze kukukabidhi ruta yako kwa siku ya hii leo bwana, maana ya kesho hatuyajui. Mambo ni mapema, wai chako mapema. Ruta za Yas ndio habari ya mjini zenye kasi ya 5G na unaweza kuunganisha watu zaidi ya 30. Can you imagine kwa wakati mmoja bwana? Haina kukwama, haina kuscratch, wote mambo yamenyoka namna hii. Jipatie ya kwako mapema, au unaweza kufika pia kwenye ofisi zetu hapo Ubungo External jijini Dar es Salaam zinapopatikana studio za Data Sports, sisi tunaita HQ bwana.
Ndio kifupi.
HQ,
Quarters. Hasani alikuwa haijui hiyo.
za Data Sports ziko Ubungo External. Hasani anafahamu bwana.
Anafahamu?
Unajua Hasani amewahi kuishi mataifa matatu makubwa hapa nchini, barani Afrika.
Na okay.
Ameishi Afrika ya Kusini aliniambia, lakini pia Rwanda pale ameishi sana. Kwa hiyo ukiwauliza kuhusu na zile timu za pale Rwanda anazifahamu, timu za Afrika ya Kusini alikotoka Stellenbosch kule Steve Barker anaifahamu vizuri zaidi.
Lakini APR. Sasa hivi ana mpango wa kwenda Uturuki.
Yes, ndio project yake inayofuata. Hasani mtu wa mataifa bwana, amekuwa tourist size.
Sawa. Sawa.
Florence Lenatus, tumeketi hapa bwana kumwangazia nyota wa klabu ya Yanga, anaitwa Starboy Allan Okello. Mechi mbili za hivi karibuni ameonekana kushine kweli kweli, lakini takwimu zake tangu ajiunge na Yanga, alijiunga na Yanga kwenye dirisha dogo, maneno yakaanza, huyu wamepigwa, mbona walichokuwa anasema anafanya bado hajakifanya hadi sasa. Saa hizi bwana ni kama vile amejipata, gari lake limewaka, watu wanasema kwa namna hiyo, kwa sababu mpaka amekuja kujiunga na Yanga, alichokifanya Uganda pia kilikuwa ni kikubwa zaidi, ndio maana kikawavutia Yanga na kumsajili Allan Okello. Tukianza kwanza kiufundi, kwa mfano kwenye michezo miwili ya mwisho amehusika kwenye mabao 5 kati ya mabao 6 ambayo Yanga wameyafunga. Kiufundi tumemuona akitumika kama force number 9 kutoka pembeni kwenye baadhi ya michezo ambayo alikuwa anatumika ndani ya klabu ya Yanga. Pengine mwalimu Pedro Gonçalves kumtoa pembeni kule kumleta hapa katikati akicheza akiwa amelifesi lango, ndio tumeanza kupata ubora wa Allan Okello.
Na ukimsikiliza vizuri kocha Pedro alizungumza nadhani baada ya game ya juzi pale Mwanza, akasema naendelea kumtumia katika maeneo yote.
Yes.
Yaani kwa maana anaweza akamtumia katika hiyo eneo la namba 10 ambalo watu wanalizungumza, anaweza akamtumia pia katika eneo la pembeni.
Ndio.
Yeye mwalimu anaangalia wapi ambako anafaidika zaidi na Allan Okello kuliko nyie ambako nyie mnataka kumuona Allan Okello anacheza. Sio, unanielewa?
Anacheza. Yes.
Ukitaka kumzungumza Allan Okello kwa sasa hivi, inanikumbusha msemo mmoja kwenye masuala ya pesa, huwa unasema ya kwamba kuna muda ukitaka kuitumia pesa usiipigie hesabu, ile itumie kulingana na uhalisia uliopo.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Ukitaka kuziangalia numbers za Allan Okello kwa maana games alizocheza na assist pamoja na magoli aliyofunga, inawezekana ikawa inakuia vigumu kusema mbona kama namba zake ni ndogo.
Yes.
Sisi tuko pamoja.
Yeah.
Lakini unarudi nyuma unakumbuka ndio huyu Allan Okello ambaye msimu uliopita kwenye kikosi cha Vipers game 30 magoli 49 ya Vipers, yeye ana magoli yake, ana mchango wa magoli 19 na assist 4, maana yake ana mchango wa magoli 23 katika magoli 49 yaliyofungwa na timu ya Vipers.
Yes. 23. Yes. Ya Vipers.
Inakuaminisha kwamba alikuwa na asilimia 47 za magoli ya Vipers msimu uliotoka kumalizika.
Kutamatika, yes.
So ukiziona hizo numbers zinakupa imani ya kwamba hata kama anaweza akachelewa kuclick, lakini mchezaji ambaye kama ata click basi inaweza ikawa ni material ambayo anakuja kuwa threat kwa wapinzani ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Young Africans, na ndicho ambacho tunakitazama kwa sasa mbele ya Ya Young Africa, ya Allan Okello.
Of course. Yes, yeah. Allan Okello.
Nakumbuka the last time tulizungumza kuhusu Allan Okello, nilikwambia kitu kimoja, nikakwambia muda mwingine ili mcheze vizuri katika eneo la ushambuliaji lazima muwe mnajuana vizuri.
Yes.
Si tuko pamoja?
Yes.
Na ndo kitu ambacho kwangu mimi nilikijumlisha pamoja na mazingira ya ligi yetu, ndicho ambacho nilikuja nikavijumlisha, nikaona hapa ndiko ambako kulikuwa kuna tatizo maybe kwa Allan Okello, kwa sababu mengine hatuwezi tukayajua.
Ndio. Yeah.
Sisi tunatazama kile ambacho tunakiona uwanjani kuliko yale ambayo yanakuwa yanaendelea nje ya uwanja. So unachukua pointi ya kwanza, unasema kwa namba zilizokuwa nazo nchini Uganda, inawezekana jambo la kwanza ni mazingira, kwa maana ya ligi yetu hauwezi ukaicompare na ligi kuu ya nchini Uganda.
Uganda, yes.
Ligi yetu intensity yake iko juu sana. Lakini unachukua hiyo unaweka pembeni, unakutana na hoja nyingine ya kwamba inawezekana bado hajawajua vizuri wale ambao wanacheza nao katika eneo la ushambuliaji.
La ushambuliaji. Yes.
Ndicho ambacho kingine unakipata kulingana na games ambazo zinachezwa. Ndio maana wanakuambia football ni mchezo wa wazi, ndicho ambacho unakiona kwa sasa hivi. Assist mbili za Allan Okello kwenda kwa Mudathir sio kitu ambacho kinatokea coincidence.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinatokea kulingana na maelekezo kutoka kwa mwalimu, kwa maana kocha Pedro, game plan yake ilikuwa inataka nyie mfanye nini mkiwa mnacheza katika eneo la ushambuliaji. Ndio maana jana kipindi tunakaa hapa tulikuwa tunazungumza, nikakwambia ukimtazama Allan Okello na Mudathir kwenye game dhidi ya Pamba Jiji, unaweza ukasema kama vile kocha Pedro aliamua kucheza na two strikers, right?
Yes. Yes.
Yani mmoja amsaidie mwingine kuweza kufunga. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika.
Kinafanyika.
Kwa hiyo sio coincidence Allan Okello kuchukua pasi yake, kutoa pasi kumpelekea Mudathir haya. Sio coincidence Mudathir kujiposition katika lile eneo. Sio, unaelewa?
Yes.
Sio coincidence Mudathir kufunga yale magoli, bali ni game plan ya mwalimu plus kujuana kwa wachezaji. Sawa?
Kwamba Allan Okello alimjua vizuri Mudathir anacheza vipi na anahitaji kuchezeshwa namna gani.
Yep. Kujuana kwa maana ya positioning na timing. Si unanielewa?
Yes, exactly.
Kwa maana ya nikisha receive mpira, Mudathir ni lazima tu atakuwa amesha move kutoka kwa center back, atakuwa kashasogea kwenye eneo ambalo anatakiwa kupokea mpira. Sawa? Nikidelay kupeleka ule mpira, Mudathir atapishana na ule mpira.
Au anaweza akafika akawa eneo la kuotea, mpira ukawa umefika na upokea, yuko offside position.
Yes. Definitely, definitely, definitely. That's all. Kwa unazungumzia kwenye kujuana, kumbe tunamaanisha vitu viwili tu.
Yes.
Positioning pamoja na timing ndiyo ambayo inawafanya Young Africans kufurahi kwa idadi ya magoli matatu, lakini unamtazama Allan Okello unasema yes, huyu kumbe tatizo lilikuwa tu ni mazingira pamoja na kujuana kwa wale ambao wanakuwa wanacheza nao katika eneo la ushambuliaji.
Yes.
Ila kama ambavyo kocha Pedro pia alizungumza, kama ambavyo nimekuelezea mwanzoni ya kwamba yeye atakuwa anamtumia kulingana na ambavyo anaona wapi ambako timu inakuwa inanufaika zaidi.
Yes.
Lakini unamuelewa pia kocha Pedro, inawezekana the next game ambazo zitakuja mbele ya Young Africans tusimuone tena Allan Okello anacheza katika ile central areas, badala yake anarudi wide areas akicheza kama mshambuliaji wa pembeni.
Ndio. Pembeni. Pembeni.
Inawezekana kulingana na nini ambacho yeye mwalimu anakihitaji, kulingana pia na namna ambavyo wapinzani wanakuwa wanajilinda. That's all.
Tukiona mafanikio ya mchezaji kama hivi Allan Okello alianza akiwa down sana, lakini saizi naona grafu yake inaanza kupanda na amekuwa na consistency. Hapa tunaweza tukamsifu mchezaji binafsi kwa kutambua kwamba mimi siko kwenye level ambayo napaswa kuwepo, niko kwenye daraja ambalo sistahili kuwepo. Nimetoka Uganda nikiwa na namba nzuri sana, licha ya kwamba kuna utofauti wa ligi, kwamba nimetoka ligi ya Uganda ambayo ni tofauti kabisa na ligi ya Tanzania ambayo ni ligi nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Nimetoka Vipers, kwa nature mashabiki wa Vipers, kwa nature mashabiki wa Young Africans, passion ni tofauti zaidi. Tanzania vilabu vya Simba na Yanga mashabiki wao ni mashabiki ambao huwa hawapendi kuwapa watu muda. Kuna wachezaji tumewashuhudia walisajiliwa muda mfupi wakafungulia milango wakaondoka zao. Pengine Allan Okello kwanza ameonyesha ukomavu kukubaliana na hali, alafu akaanza kujiboresha mpaka sasa tunaona anaanza kuperform kwenye kiwango kizuri. Hapa tupeleke sifa kwa nani? Mimi naona sifa tuzipeleke kwa wote wawili, kwa maana ya kocha mwenyewe Pedro Gonçalves, lakini pia Allan Okello mwenyewe kwa kutambua kwamba grafu yangu hii hapa ilipo haistahili kuwa hapa, napaswa kuipandisha juu zaidi.
Hamna sababu za sisi kukuamini kama wewe hujiamini.
Kwa kujiamini kunaanza na wewe mwenyewe.
Sio unanielewa? Yani we can motivate you, lakini tunasema kwenye maisha kuna vitu viwili, kuna motivation, kuna discipline.
Yes.
Yani motivation ni ile mnaomwambia mtu bwana keep going, keep going, keep going.
Kumpa moyo.
You can, you can, you see, you can, you can.
Yes.
Lakini discipline ni kwamba you have no motivation but you need to do it. Sio unanielewa? Yani unafanya vitu huoni matokeo yake, lakini una imani kwamba yes, you are still doing, you are still doing.
You are still doing.
Na Waingereza huwa wanasema confidence comes from simple things.
Not any complication.
Vile vitu ambavyo tunavichukulia kawaida kawaida sana vile.
Yani kujiamini kwa mchezaji huwa kunakuja kwa kufanya vitu rahisi tu uwanjani. Yani sio kucomplicate mambo. Unanielewa? Yani kwenye kudribble atadribble, kwenye kushoot atashoot, atakapoona atoe pass atatoa. Lakini at the end of the day mwalimu atakaa na kumwangalia mchezaji anasema fine, hajafunga, haja assist, lakini kuna hivi vitu viwili kavifanya vimekuwa crucial sana uwanjani na angalau vilitupa chance hii na hii na hii na hii. So unakaa na mchezaji unammotivate. Ndio maana wachezaji huwa wanaambia vijitahidi kwa mwezi umepata nafasi ya kukaa na kuzungumza na kocha wako. Kwa nini? Kwa sababu kocha ndo anakuona vizuri zaidi. Sababu kocha atazami mpira kama shabiki anavyotazama mpira, right? Shabiki huwa anaongea kwa sababu ya mapenzi ya timu yake. Yaani kuna mashabiki huwa wanazungumza kwa sababu ya mapenzi ya timu yake.
Mapenzi na timu zao.
Nakukumbusha mfano Chama alivyoondoka Young Africans, alivyoondoka Simba akaja Young Africans, wengine walisema ni mzee alikuwa hatusaidiki kitu.
Simba.
Yaani ile direction unaweza ukaiona kama ni attack inaenda moja kwa moja kwa mchezaji, lakini ni feelings ambazo zinaenda kulinda taasisi ya timu ya, taasisi yake kwa maana ya timu yake. Sio, unanielewa? Kwa maana ni mzee alikuwa hatusaidii chochote, alikuwa hatusaidii maana yake alikuwa na impact yoyote kwenye ndani ya timu.
Chochote ndani ya timu.
Kwa hiyo hata mchezaji huwa anaambiwa bwana, jitahidi huwa unapata muda wa kuwa unazungumza na kocha, mwambie kocha, sababu kocha ndo anakutazama vizuri, au kocha msaidizi yoyote ambaye anakuwa kwenye technical bench ambaye upo naye close, kwamba bwana, sasa hivi unaonaje performance yangu, atakuwa anakuelezea.
Yeah.
Hata unampa hata nafasi ya kuwa anakufanyia assessment. Wakati ambao wengine wanatazama mpira unapodunda, yeye anakutazama wewe kulingana na majukumu ambayo anajua mwalimu kakukabidhi. Sio, unanielewa?
Yes.
Yaani tofauti nyingine ya kocha Aloisi pamoja na mashabiki ni kwamba kocha huwa anaandaa mpango kazi na kila mchezaji anakuwa na roles zake ndani ya mpango kazi.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri?
Kwamba kila mchezaji anakuwa na majukumu yake ambayo amekuwa directed na mwalimu kutimiza game plan ya mwalimu.
Yes. Na mwalimu ndani ya mpango kazi. That's why kuna muda timu inapokuwa na mpira sehemu fulani, mwangalie kocha anakuwa anatoa maelekezo kwa mtu fulani, ni kumremind kwamba nilipokuambia mpira ukiwa pale you need to be there.
Yes. Yeah. Nilikwambia fanya hiki.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio nakupa tafsiri ya kwamba kila mchezaji ana roles zake timu inapokuwa ina possess, inapokuwa out of possession, sio in transition, whatever, sio kwenye free kicks, whatever.
Yes.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo yale majukumu kama umeyatimiza, maana yake umeendana na mpango kazi wa mwalimu.
Yes. Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Yeah, that's why kesho tunakuona tena kwenye game. Alafu watu wanasema haja assist, hajafunga, lakini Pedro akikaa kamwangalia na Okello hivi, 2 games hajafunga ndio, lakini nilichomuelekeza afanye alikifanya uwanjani.
Anakitimiza kwa 100%.
Labda tu kufunga na kuassist ndicho kitu ambacho hajakifanya.
Ndo bado hajafanya.
Next time nakuja next game anampa nafasi, anamwambia yo, nenda uwanjani, nenda ukacheze tena, katimize hili na hili na hili.
Yes.
Kwa hata game, ndio maana nakwambia hivi, magoli mawili ya Young Africans dhidi ya Pamba Jiji aliofunga Mudathir, assist Allan Okello, sio coincidence, ni kitu ambacho kilikuwa planned.
Yes. Wanafahamiana.
Yes, planned na mwalimu, communication nzuri ya wachezaji, then wamefanikisha mpango kazi wa
Pengine hata mazoezini kilifanyika kile kitu ambacho tuliona display yake kiwanjani.
ya kulingana na madhaifu ambayo walikuwa wameshayaona kwenye timu ya Pamba Jiji.
Wameyasoma kwa Pamba Jiji.
Kwa hiyo hata Allan Okello hajafunga, ka assist, si ndio?
Yeah.
Hii inawezekana mwingine akasema alitakiwa kufunga, lakini ka assist, si unanielewa?
Yes.
Yaani kwenye mpango kazi wa mwalimu yeye kautimiza kati ya timu.
Bwana weka tengeneze nafasi.
Yes, wewe katengeneze.
Huyu ndo tutamtumia kama silaha kuangamiza wapinzani.
That's all about. Yaani maana jana tulikaa hapo kwa unasema hivi, Simba kwa sasa hivi kuna tatizo la uchoyo.
Ya ubinafsi.
Si unanielewa? Yes, una ubinafsi.
Yeah. Yeah.
Nikakuuliza why, ukasema angalia Libasse Gueye ana dribble sana mpira then end product inakuwa mbaya. Tunasema huyu midfielder ana dribble with no purpose kwa sababu hatuoni impact ya dribbling yake.
Yeah.
You have number 9 there. Si unanielewa?
Yes.
Anatakiwa kupata ule mpira.
Huduma.
Kwa hiyo inawezekana game plan ya kocha Steven Barker ni kuhakikisha Libasse Gueye na Anicet Oura wanamlisha Selemani Mwalimu, lakini hawafanikishi hilo.
Yes. Mwalimu.
That's why next time unaona tena wamerudi. Labda mwalimu angekuwa na wachezaji wengine angewatumia wale wachezaji akawaweka uwanjani ambao wanaweza wakamsaidia namba 9, lakini hana wengine, ndio maana anawarudisha.
Yeah. Anawatumia wale wale.
Kwa hiyo kocha yoyote yule duniani huwa anapenda sana mchezaji ambaye anafuata game plan yake, si unanielewa?
Ndio. Ndio.
Na asipoifuata unaweza ukasema hebu kaa tu pembeni, nitatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akaingia akafuata maelekezo ya kile ambacho mimi nafanya nakihitaji.
Namwelekeza. Florence, tumemuona sasa Allan Okello ni kama vile ameanza kujipata. Hapaswi kushuka kutoka hapa alipo, anapaswa kuwa na consistency. Ni vitu gani ambavyo kiufundi anapaswa kuvizingatia ili ku maintain hii consistency ambayo ku maintain kiwango chake kizuri ambacho ameanza kukionyesha ndani ya Yanga, kwa maana ambacho kina impact. Mwanzo sio kwamba alikuwa anacheza vibaya, ila watu walikuwa wanamjaji kwa sababu alikuwa kuja kwenye numbers kumeasure. Sasa ndio unacheza vizuri, vipi kuhusu numbers? Je, una assist au unafunga?
Walikuwa wanakuta Allan Okello kuna changamoto yuko nazo. Sasa tumeona ameanza kuassist, ameanza kufunga. Mpaka sasa ndani ya Yanga kwenye ligi kuu peke yake kacheza michezo 12, kafunga mabao mawili, kaasisti mabao manne. Ina maana hapo unaona kuna kahusika kwenye jumla ya mabao 6 ndani ya Yanga kwenye michezo hiyo 12, akiwa na wastani wa 2%. Tukigawanya hapo idadi ya michezo aliyocheza na idadi ya mabao ambayo amehusika nayo tunapata 2% hapo wastani wake. Allan Okello kiufundi anapaswa kufanya nini ili kuendelea kufanya hiki kitu bora ambacho ni productive zaidi ndani ya klabu ya Yanga?
Mfano kupitia swali lako. Sasa shida sisi wa Tanzania kuuliza swali na sisi tunakuuliza swali.
Yes.
Mfano mtu akikwambia ili Allan Okello aendelee kucheza vizuri, ni lazima acheze, si ndio?
Yes. Apate game time.
Apate game time. Nani ambaye anaweza akampa game time Allan Okello?
Mwalimu baada ya kumshawishi kwenye uwanja wa mazoezi.
Mwalimu. But the simple question is ni Allan Okello kuendelea kutimiza mpango kazi wa kocha Pedro Gonçalves kadri anavyomwelekeza kulingana na aina ya wapinzani wanaokutana nao, basi ndio tutaendelea kumuona Allan Okello akicheza vizuri.
Wa mwalimu.
Kwa maana endelea tu kufanya vile vitu ambavyo mwalimu kakuelekeza. Inapohitajika kwamba uongeze zaidi ya kile ambacho mwalimu amekuelekeza, ongeza kulingana na moment au moment ambayo unaiona mbele yako.
Uhitaji. Yes.
Wakati ndio hicho sasa tulikuwa tunazungumza kwamba wakati ambao upo kwenye position ambayo unaona ni tight area wewe kufunga, it's not a case kuchukua ile mpira ukaurudisha hata kwa namba 6 au namba ngapi.
Yes.
Sio shida, si ndio?
Ball circulation, kuzungusha mpira.
Unaweza ukafanya hivyo, ukaenda kwa namba 6, ukaenda kwa Mwenda, akapigwa cross, akaja akafunga depo.
Yeah.
Tunarudi kwa Allan Okello, ulitimiza mpango kazi. Lakini ungejaribu ku attack pale pale ukakosa, maana yake unalazimu tena timu irudi nyuma, relax, ianze kujipanga upya tena kutengeneza shambulizi.
Mkapoteza. Ndio. Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo kikubwa kwa Allan Okello ni kutimiza tu kile ambacho mwalimu yeye anakihitaji uwanjani.
Ndio.
Sio, unanielewa? Kama amekupa amekutengeneza katika game plan ambayo inakuhitaji ku assist pamoja na kufunga, just go and do it.
Ndio.
Ukipata nafasi fanya hivyo. Lakini kama purposely, kwa maana ya mother aim ni wewe kuingia uwanjani na kuwatengenezea wengine nafasi, watengenezee tu wengine nafasi, kwa sababu you are doing that not for yourself, just for the team, right?
Yeah.
Bas, that's all about. Hamna namna nyingine.
Swali la kichokozi la mwisho zaidi, Allan Okello ana sifa nyingi sana, ana uimara mkubwa sana. Wewe unavutiwa na kitu gani zaidi kutoka kwa Allan Okello? Binafsi mimi ni uwezo wake wa kuwa na jicho zuri la kupiga pasi.
Mpaka hapo umeshamajibu mambo.
Wewe pia nataka la kwako tofauti na ili. Nimesema ana sifa nyingi sana Florence.
Yaani sasa hapo tutaanza tu na stories zingine hapo.
Shooting ability,
Nzuri ya shooting ability. Sasa mimi nilichotaka kusema ni passing accuracy.
passing.
Ndio sasa no. Sasa ukinikwambia maana kwambia tunaweza tukaanza kipindi upya hapo.
Tayari nishajibu.
Ushajibu swali langu.
Bwana, huyo ni Florence Lenatus, mimi ni Alois Sagara. Tumeweza kukupitisha kwa uzuri zaidi tukimwangazia Starboy Allan Okello kutokea nchini Uganda ndani ya Yanga. Ni kipi ambacho amekifanya hadi hivi sasa kwenye michezo hii miwili ya mwisho? Kahusika kwenye mabao 5 kati ya mabao 6 ambayo Yanga wameyafunga na akichukua tuzo moja ya man of the match kwa maana ya nyota wa mchezo, akifanya hivyo dhidi ya Tanzania Prisons ambapo alifunga bao moja na akatoa assist moja bwana. Kwenye mchezo uliofuatia dhidi ya Pamba Jiji akatoa triple assist kwa maana ya mabao mawili ya Mudathiri Yahya bas pamoja na bao moja la Pacome Zouzoua yaliyofungwa kwenye mchezo huo. Pasi zilitoka kwenye mguu wa kushoto na mguu wa kulia wa Allan Okello. Starboy, tutaendelea kuyashuhudia mengi zaidi kutoka kwake kwa sababu ni kipaji halisi cha soka, ni mtu ambaye ana matured, yani ni matured player, professional player, anafahamu kitu ambacho anakitimiza.
Kama kuna mtu anasema nimeingilia jibu lako, anatakiwa arudie tena kipindi, alafu hatuwezi tukamsifia mchezaji ambaye anaweza akatoa vizuri mpira wa mwisho kama ana kitu kinaitwa passing accuracy.
Accuracy.
Sasa ni nitasema nini kingine?
Huyo bwana ni Florence Lenatus. Nyuma kamera alikuwa ni Mr. Paco, mtazamaji wa Data Sports, na kukumbusha bwana, endelea kusubscribe na ukisubscribe bonyeza alama ya kengele hapo ili vipindi ambavyo vinakuwa vinapandishwa hapa kwa siku bwana, tunaweka vipindi vitatu, vinne, vitano na kuna live pia zinafanyika. Bwana we, usio unapitwa na mambo mazuri.
Kesho tutakuwa live tena.
Kesho kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya TMA Stars, mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB majira ya saa 12 ndio mchezo utakuwa unaanza 12 jioni, ila sisi hapa saa 11 tutakuwa tunajitutumua tu hapa na director wetu bwana Mr.
Young Africans.
Paco ambaye hata sasa ndiye ametufanikisha jambo hili mimi na Florence kuweza kuliwakilisha mbele yako. Nyuma ya kamera alikuwa ni Mr. Paco, sio mwingine. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.